Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_255 na hii hapa tunasema ni Alobo Vibe, fahari yetu sote. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment bwana tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Make sure vile vile umenifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255. Tunasema ni kipindi chetu kizuri sana mbamba au tunasema 18 za Alobo Vibe TV. Nipo mitaa fulani hivi ni D1, okay? Nimekuja kuingia kwenye sitomalizia sana, kikubwa ungana nami ili upate kujua yale ambayo hukuyajua before. Tunaenda kuzungumzia ile picha yetu ambayo imegonga sana headlines, tunasema imesumbua vichwa vya watu. Tunaenda kuchota maoni ya watu tofauti tofauti, na siku ya leo bwana nipo na mzee mzima hapa, okay? Hussein Mapesa, watu wa jela yao, au sio? Ungana nami, endelea kunifuata, ni Mwanamboka_255. Yes, tajiri, mambo vipi?
Safi, karibu aise.
Yes, kama kaa.
Asante, karibu.
Asante sana Mishe, vipi?
Niko fresh kabisa.
Safi eh?
Namshukuru Mungu.
Harakati nini?
Fresh sana.
Business zinaenda kama kawaida lakini.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana kiasi hicho.
Okay.
Sawa sawa.
Labda nilikutaja Hussein Mapesa, labda ndo jina lako au vipi?
Ndio, Hussein ndio jina langu, lakini jina maarufu ya ofisi ni Malu Shop. Ila jina langu maarufu ni Hussein kabisa.
Malisho.
Yeah.
Mwezi wa 11 bwana, mwezi wa 12 ndo miezi ya miamala hii, tunasema mawakala mnakuwa mnacheka.
Shughuli pevu.
Shughuli pevu.
Inabidi tujipange kabisa. Yeah.
Ndani ya mwaka mzima ni miezi hii au mwezi upi ambao waga mnauchukia sana, yani mwezi ambao hauna miamala kabisa?
Kiukweli kwenye hizi kazi kwa kuwa mimi ni mzoefu sana na zaidi ya miaka 7 hivi nipo kwenye game. Kuanzia mwezi wa kwanza kunakuwa kuna hitilafu kubwa sana. Lakini tukifika mwezi wa 12, mwezi wa 4 aise shavu linakuwa limetoka kabisa.
Okay.
Yeah.
Labda ishawahi kutokea ile nini, mtu akaja kutuma pesa, pesa ikaenda kimakosa, sawa, alivyokutajia namba, alikutajia namba vizuri, lakini kwenye uandikaji wako wewe ndio ulibugi. Hiyo labda mnaimaliza vipi?
Yeah, hiyo ipo kwenye system. Vodacom alituwekea utaratibu, endapo ukiluzi muamala unaweza ukaurudisha endapo kama ule muhusika hajatoa kiasi cha pesa. Hata kama ikiwa ishatoa kidogo, unaweza kupigia customer care ukawaambia wakazuia ile asilimia iliyobaki kwenye akaunti ya mteja, baadaye wakarejesha kwako. Kwa hiyo inaomba uzoefu wa mara kwa mara. Yeah.
Labda tukiachana changamoto hiyo hapo, changamoto tatu ambazo ushawahi kukutana nazo kwenye kazi yako ukasema hizi hapa till I die sitakuja, yani kuzisahau ndo hapana kabisa.
Ni kweli hizi kazi zina changamoto kubwa sana kiasi kwamba ilikuwa ni mwezi wa pili nililuzi 1,943,000. Alikuja mteja ofisini tumfanyie kurenew line. Baada ya kuituma kwa muhusika tusaidie kurenew, yule muhusika ile line akapiga pesa akaenda nazo. Kwa nilifika idara husika Vodashop nikafuatilia, kaonekana tuna document za umiliki wa line. Tukafika kituo cha polisi tukaandikiana kuanza kulipa pesa mteja. Kwa hiyo kitu kama hicho siwezi nikakisahau, maana mpaka sasa bado nipo nalipa. Nikifika mwezi wa 12 nagonga mwaka mzima nalipa kila mwisho wa mwezi 100,000. Yeah.
Pole sana kwa hiyo.
Asante.
Labda tukiachana hizo issue hapo, tunaelewa bwana business za pesa ni business ambazo zinawavuta sana au wenzetu, tunasema ni maua ya dunia ya sawa. Zaidi sana pale unapoanza kuzigusa gusa hizi noti noti nini, wanaanzaga kujileta ile. Labda haishawahi kutokea ile, fulani uko wapi, mimi naomba tu niwekee 10,000 M-Pesa afu pesa utaijia home. La, baada ya kuiendea pesa nyumbani kuliko ya kurudi na pesa, unarudi na joto baada ya kufanikisha show.
Kiukweli kila kazi na changamoto zake, na ni kulingana na utaratibu wa ofisi unaweka vipi. Anaweza akaja mteja wako akakupigia simu, leo nipo mbali, au wa kike wa kiume, niagizie pesa kwa namba yangu nitakupa nikirudi. Unamwagizia, ukifika kwako akamwambia bana, nilikuwa nategemea kunipa pesa hajanipa. Kwa hiyo hata kama akionyesha ule mood wa kukusogelea kihisia kimapenzi, ni wewe na utaratibu wako wa kazi. Maana ile 10,000 haitommaliza yeye wala haitokumaliza wewe. Kwa hiyo unaangalia utaratibu umejiwekea kwenye kazi yako. Kitu kama hicho.
Kwa hilo hapo naweza ukalifix vipi kwa upande wako, unapita au vipi?
Siwezi nikafanya naye tendo la ndoa kisa 10,000, hapana, siwezi. Siwezi naharibu jina ya ofisi yangu.
Uwezi. Yes, Hussein Mapesa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana industry ya muziki wa hapa nyumbani, au si?
Ni kweli eh?
Labda wasanii watano ambao nawaelewa.
Asilimia kubwa sana sitaki kwenda mpaka watano. Mimi namba moja tu. Kuna msanii wa kike mwimbaji mzuri ambaye namkubali sana. Anaitwa Uba.
Huba.
Mimi nipo
Kipi ambacho kilikuvutia sana kwa Huba na wasanii wengine, au tunasema hapa nyumbani kuna wasanii wengi sana wa kike, labda ni kipi ambacho ulikiona kwa Huba cha utofauti na wasanii wengine wa kike?
Uba uimbaji wake tu na anavyokuwa anapanga mambo yake katika kuimba na inapokuja beat na katika kuingia kwake, kwa anajua jinsi gani ya kupangilia wimbo wake. Tofauti na mwingine akuta sauti ipo juu, beat iko hivi. Lakini Uba yupo vizuri. Beat ikiingia na anaingia, kwa anajua kujipangilia vizuri. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe umepindua sarafu, tunasema ile, yani kwa wasanii wote ambao wapo hapa nyumbani umemwona Huba pekee.
Nimemzungumzia msanii wa kike ambaye mimi namkubali. Naweza nikaangalia ngoma ya Nyago, ya Folo, lakini vile vile na mimi na Wakongo ninayempenda.
Kama gesi kazi ni nyingi, lakini nikakuja kuchagua kazi ya M-Pesa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, lakini zingine za nikafanya vile vile.
Yes.
Yeah.
Iliwahi kusemekana hapo before kuwa baada ya Huba kutoka kule True, tuseme da lebo fulani hivi inaenda kwa jina la Team Striker, okay? Baada ya Huba kutoka Team Striker, sawa, na kuja True Music, kuna tetesi nyingi sana ambazo zilisikika kitaa, watu wakasema kuwa huyu demu anaenda kuzima, huyu demu anaenda kuimba mziki ambao hauna nguvu kabisa. Hivi toka Huba asainiwe rasmi kwenye record label ya True Music, ni kazi ipi ambayo aliiachia ukaikubali vizuri sana zaidi ya kazi ambazo alizifanya hapo before kwenye record label ya Worldwide au tunasema Wadunge Worldwide?
Kwa sasa hivi kuna ngoma moja amepiga, nilibahatika tu kuona video, lakini Uba yeye hakuimba kwenye video, nimeona tu amekaa kama mnyonge mnyonge. Sema mimi ile sikuikubali sana. Ishanitoa kichwani, sijui inaitwa vipi. Kwa hiyo asilimia kubwa anapoimba Uba mimi nakuwa najisikia faraja sana.
Mziki hapa nyumbani bwana, sasa hivi una vitu vingi sana, tunasema ni zile shamra shamra zimekuwa kibao sana. Na ukiangalia kiuhalisia, in back days kuna picha ambayo ilipostiwa kwenye mtandao wa kijamii na CEO wa Grand Music ambaye ni Nyago, okay? Aliposti kupitia Instagram page yake, Facebook, sehemu tofauti tofauti, picha ambayo ilimuonesha akiwa amevalia asidilia, afu amevalia beseni fulani ikiashiria kama sketi hivi, sawa. Picha kama hiyo ushawahi kukutana nayo kwenye mtandao?
Yeah, hiyo picha ya Nyago niliwahi kuipitia kwenye mtandao nikaiona na sikujua alikuwa anamaanisha nini. Lakini maana msanii yote yule akitupia picha chake, kitu chake angani, huwaga ana lengo lake binafsi. Anatafuta hichi. Kwa upande wake labda kuwasilia wa muziki alikuwa anamaanisha kitu fulani. Na huku kwetu kimila labda alijitupa sana kimila yusa, lakini kwenye muziki yuko vizuri. Maana anatafuta kiki pale.
Anatafuta kiki.
Yeah.
Kupitia komenti za mtaani bwana, kuna wale wana ambao walidai kuwa kwenye listi yetu ya wanaume kutokana na kitu ambacho alikifanya jamaa tumemtoa, iko poa.
Hapana, huwezi ukamdelete mtu moja kwa moja kwa sababu sio wao waliomfanya yeye kuwa mwanaume. Na yule tayari ni msanii, na msanii ni kioo cha jamii. Kuna vitu wanatengeneza na vitu wanaharibu. Na yeye anapofanya vile kuna kitu anachokilenga. Mfano kama hivi umekuja kunioji kisa ile picha. Kwa hiyo umekuja kunioji mimi kisa ile picha, na yeye kuna kitu anachokitafuta kupitia ile picha. Kwa hiyo ndio nakwambia kimziki yupo vizuri maana anatafuta kiki. Lakini kwenye maadili yetu sisi anaharibu. Ndio kwa nikasema msanii ni wa kumwangalia macho mawili. Angalia kushoto na kulia. Maana usimwangalie moja kwa moja. Ukienda moja anza kukupoteza. Kitu kama hicho.
Okay, poa sana. Yaani mpaka hapo mimi nimekuelewa, sawa. Turudi hapo hapo kwenye picha. Kuna kauli ambayo ilidai kuwa msanii ni kioo cha jamii. Kupitia picha ile kweli ni kioo au vipi, au anaharibu kabisa jamii?
Na ndio kwa maana nikasema hivi, msanii anatakiwa muangalie kwa macho mawili. Angalia kushoto na kulia. Kupitia uhalisia wetu wa kiasili pale alikuwa amekosea sana, kwa sababu kuna mtoto mwingine hataigi ile hali, mwisho wa siku anajikuta anabaki uchi. Lakini kwa kuwa yeye kuna kitu alikuwa anakilenga kwenye kiki, lazima kimziki ipo vizuri, lakini kiuhalisia kwa kwetu ipo tofauti. Ndio nikasema msanii ana vitu vyake anavyovilenga, akiweka picha analenga hichi. Lakini ukiangalia kimziki ipo sawa, lakini huko kitamaduni zetu atakuwa amekosea. Kwa hiyo sisi tuangalie kimziki kule ipo sawa, kwa sababu kuna kiki anaitafuta.
Kwa mtazamo wako wewe, ule mziki wa 2014, 2012 na huu mziki ambao upo sasa hivi 2022, sawa? Unaona mziki unapiga hatua 10 mbele alafu unapiga hatua 20 nyuma, au unapiga hatua 20 mbele unapiga hatua au nani hatua 10 nyuma?
Naam, kwa mziki wa sasa kiukweli una hatua kubwa sana tofauti na awali, maana wapo walioimba awali na walioanza kwa sasa hivi, wa sasa hivi wako juu sana. Kwa wale wa awali sasa hivi wanatamani nafasi ambazo zimeshikwa kwa sasa. Kwa wa sasa wana kishindo kikubwa na nyimbo zao zina ujumbe kiasi kwamba tupo kwenye mazingira mabovu, lakini ukisikia ina ujumbe mzuri tofauti na wale wa awali. Kwa wa sasa hivi ngoja tu niwape big up, awe ni Onyago awe ni Follow na wengine kadhalika. Niwape hongera tu waendelee kujitahidi na ujumbe mzuri utatusaidia. Yeah.
Labda una jambo lolote la kumwambia Huba kupitia Alobo Vibes TV?
Kumwambia Huba la kumshauri ni kwamba yule tayari aishakuwa ni mtu maarufu, na mtu kishakuwa maarufu vimaneno vingi lazima viwe mtaani. Maana siku za nyuma tuliambia kuna picha zake ziko hivi ziko hivi, ziko hivi, tujaribu kupekua pekua lakini hazikupatikana. Ukweli ni kwamba mtu kishakuwa ni mtu maarufu kuna sifa ambayo atapelekewa mbaya na nzuri. Kwa hiyo zile sifa mbaya zimfanyi arudi nyuma akanyong'onyea akachana mziki, apambane na atatoka tu.
Na atatoka.
Yeah.
Wapo wale wateja ambao hawawezi wakatoa pesa sehemu ambayo ipo wazi kama hivi, sawa? Yaani wao waga ni wale wa Hussein uko wapi, njoo nitolee muamala 1 2 3, vitu kama hivyo, au sio?
Ndio.
Kwa wale wateja ambao wanaifuatilia Alobo Vibes TV, huenda wapo ara ya kwanza, wapo mbali sana tofauti na hapa, sawa? Kwa kupata huduma nini lazima wakupigie simu, so itakuwa ni vizuri sana ututajie namba yako ya simu kama njia ya support kwako bro.
Kwa hilo wala haina shida. Kwanza ofisi yangu mimi nimejizatiti, sipo peke yangu, tupo kama watu watatu tunafanya kazi kwenye ofisi hii. Kwa hata kama ukinipigia simu kuna emergency tuweza kuja huko. Usafiri upo ofisi, atakwenda jamaa anafanya naye kazi anaitwa Baraka. Kwa akifika pale atakupigia, utampigia simu na atafika atakuhudumia. Kwa namba yangu ya simu ni 074 34 50 259. Ndio namba na.
Asante sana kwa muda.
Shukrani.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Okay, yes, ni bonge la exclusive interview na mwanetu wa Fahida, ni tajiri huyu bosi mwenye pesa zake Mr. Hussein. Okay, make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Vile vile unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255. Tunawapenda sana na tunapoelekea bwana, tunaenda kufunga mwaka. Kwa yule ambaye nimemkera basi anisamee ili tupate kufunga mwaka kwa amani. Tunawapenda, bye bye.